Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu ujisikie uko nyumbani. Sasa nimekusogezea taarifa ambayo inamhusu mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha. Kama ambavyo unafahamu, alizaliwa ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, ambapo kama unakumbuka ndio siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 ndio mtoto alizaliwa, lakini Diamond Platnumz alikuwa akitimiza miaka 30 toka alipozaliwa mwaka 1989. Kwa hiyo mwaka huu akawa anatimiza miaka 30, lakini alipotimiza umri wa miaka 30 Mwenyezi Mungu akambariki kumpatia mtoto siku hiyo hiyo ambayo alikuwa akisherehekea kutimiza miaka 30 toka alipozaliwa. Sasa yule mtoto baada ya kuzaliwa, stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini story kubwa ilikuwa inakuja, mtoto toka amezaliwa mpaka siku zinazidi kwenda hajapewa jina. Tukajua labda ndani ya zile siku moja, mbili, tatu mtoto hapewi jina, labda amefuata misingi ya dini ya imani ya Kiislamu, waga wanasema mtoto anatakiwa apewe jina ndani ya siku 7. Kwa hiyo tukajua labda amefuata vile, lakini zikaisha zile siku 7 zikakatika. Hatimaye tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2019 ndio tumeweza kufahamishwa jina la yule mtoto. Baada ya mwezi mmoja na siku moja kuisha, ndo tumejua kwamba mtoto anaitwa Nasib Nasib. Sema hili jina bwana, Nasib Nasib. Naseeb Junior. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz jina lake anaitwa Nasib Abdul Juma. Kwa hiyo mtoto anaitwa Nasib Nasib Abdul Juma Isaac Lulenje. Hilo ndio jina la mtoto wa Diamond Platnumz. Na hiyo ndio story ambayo imenileta hapa. Baada ya mtoto huyu kupatiwa jina, watu tulikuwa tunasubiri sana tujue ataitwa nani, kwa sababu tayari baba yake na Diamond Platnumz ameshaitwa na Hamisa. Mtoto wa Hamisa anaitwa Abdul, kwa hiyo anakuwa anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma. Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo wamechelewa kumpa mtoto wao jina. Watu walitarajia kwamba litakuja jina fulani ambalo litakuwa tofauti sana na majina mengine hata ya wale watoto ambao wamekuwa nayo, au lingekuwa jina ambalo limetolewa katika vitabu vya dini, kwa sababu wao ni baba yake ni Muislamu, lingetolewa humu ndani katika Qur'ani, katika yale hata majina 99 ya Mwenyezi Mungu lingepatikana moja zuri ambalo lingewapendezea akaweza kuitwa. Lakini limekuja jina la baba ambalo wengine wanasema ni jina la kawaida sana, wengine wanasema kwamba hata halijawashtua, lakini wengine wanasema kwamba ni zuri. Kila mtu amekuwa akitoa mtazamo wake. Sio mara ya kwanza kusikia mtoto na baba wanaitwa jina moja, ni vitu vya kawaida sana. Sema wanakuwa wanatofautisha na Kiingereza, anakuwa anaitwa Nasib Junior, huyu Nasib Senior, si ndio hivyo? Kwa hiyo watu walitarajia ataitwa jina la tofauti sana, lakini amekuja kuitwa jina la baba yake, kitendo ambacho baadhi ya watu kama kimewashangaza, wengine wametoa mapovu, kila mtu amekuwa akitoa mapovu yake. Sijui wewe unalionaje hili jina kwa upande wako, tuambie, unaona ni sahihi kumuita mtoto wake Nasib aliyakuwa naye anaitwa Nasib? Unaweza pia ukadropisha comment yako ukatuambia kwamba amekuwa wrong au yuko right, kwa sababu ni maamuzi yake. Kuna mtu ambaye anaweza alimshauri kumpatia Tanasha ujauzito, kwa hiyo hata kumpatia mtoto jina yaweza kuwa hivyo. Nakumbuka kabla ya mtoto kuzaliwa, Diamond Platnumz baada ile birthday party ambayo alimfanyia Tanasha pamoja na mama yake na kutuambia kwamba Tanasha ni mjamzito tayari, alikuwa na ujauzito wa miezi 7, akasema, akaja Instagram akaandika, ndugu zangu tusaidiane basi kumpatia mtoto wetu jina, wewe ungependelea, kwa sababu tayari alikuwa ashaenda kutazama katika ultrasound, amejua mtoto wake atakuwa ni wa kiume, akasema ungependelea aitwe nani? Watu kila mtu akana dropisha jina lake, huyo anasema mimi natamani aitwe Abdul, kwa hiyo Abdul wao wawili, huyo akanasema mimi natamani aitwe Dudu la Yuyu, kila mtu mwingine anasema mimi natamani aitwe Uncle Shamte, kila mtu akana anatoa jina lake. Lakini sasa hata alipozaliwa hawakuweza kuja kuomba jina kwa mashabiki, walikaa kimya. Yaweza kuwa kumbe tayari walikuwa wameshajua labda mtoto atazaliwa siku gani, kwa sababu kama ambavyo unafahamu watu wanasema waliforce ili mtoto azaliwe siku moja na baba yake, na tayari mtoto ameshazaliwa siku moja na baba yake. Kitimtim kikaja kwenye jina, je, ataitwa nani? Sasa siku ya leo kupitia Instagram page ya Mama Diamond Platnumz ameweza kumposti Diamond akiwa amebeba mtoto wake na kutuandikia jina pale chini. Hatimaye tukajua kumbe mtoto anaitwa Nasib Nasib. Hakuishia Mama Diamond peke yake, hata Tanasha mwenyewe kupitia Insta story yake akaenda akamposti yule mtoto akiwa amebebwa na baba yake na kuandika kwamba Naseeb Junior. Watu wakasema wow, kumbe ameamua kumuita jina lake bwana, kwa sababu wamezaliwa siku moja, wao wote ni mapacha, kwa hiyo upacha wao wameamua kujipa jina moja. Kupitia Instagram page ya Mama Diamond Platnumz aliposti picha Diamond akiwa amebeba mtoto wake kadogo kweli, amekabeba hivi mikononi katika mikono miwili, alafu akaandika Nasib and Nasib twinning, vimoji ya love, afu pale chini akatag ile page ya mtoto wao ambayo inaitwa nasib.junior. Kwa hiyo kama unatamani kumuona, kuona baadhi ya picha zake, unaweza kwenda kumfollow, anatumia nasib.junior. Alafu Tanasha yeye kupitia Insta story yake akaposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake, alafu akaandika Diamond Platnumz pale chini, akaweka tena account, yani akaa kama vile anawatag Diamond Platnumz nasib.junior, akaweka kile emoji cha love. Watu wakasema kwa hiyo ndio mmeambiana leo mtuambie jina la mtoto, kwani tumewauliza? Simngekaa kimya tu kwa sababu mlikuwa mmeamua kukaa kimya. Lakini bora ametuambia, tumefahamu mtoto anaitwa nani, kwa sababu tulikuwa tuna guess tu kwamba ataitwa hili jina fulani. Wengine wakasema unajua mama Diamond anampenda sana Uncle Shamte, anaweza kamuita mtoto wake jina la Uncle Shamte, vitu kama hivyo. Lakini sasa utofauti umeonekana. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz ana watoto wanne sasa, lakini ambao wanafahamika, ila kuna yule watano mmoja ambaye aliwahi kukiri akasema alizaliwa huko Pasiansi jijini Mwanza na mpaka leo hajajua yuko wapi. Kwa hiyo huwaga hamuhesabu sana, lakini anaingia katika listi. Katika wale watoto wanne alikuwa hapendi sana kwa upande wake kutoa majina ya kurithishana, ila tunaona leo mtoto wake amemrithisha jina lake, sijui imekuwaje. Hata Hamisa aliforce kumuita mtoto wake Abdul ambaye ni jina la baba yake na Diamond Platnumz. Kwa Diamond mwanzoni anasema ni kama vile hakupenda mtoto wake aitwe vile, kwa sababu yeye alikuwa ametoa jina mtoto wake aitwe Dila, mama yake akawa amemuita Abdul. Kwa hiyo katika cheti chake cha kuzaliwa yule mtoto anaitwa Abdul Nasib Abdul Juma, ila katika Instagram kule anatumia @Dylan, jina ambalo baba yake aliweza kumpa. Kwa na majina mawili, Dylan na Abdul. Cheti cha kuzaliwa ni Abdul. Na hata kwa upande wa Latifa alipozaliwa waliomba pia majina, watu wakawa wanasema kwamba aitwe jina la mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Sandra. Tukasema kwamba huyo ni Bi Sandra bwana, huyo ni Bi Sandra, aitwe Bi Sandra. Bi Sandra mwenyewe alikuwa anatamani sana, hata aliwahi kukiri akasema alikuwa anapenda sana yule mtoto aitwe Bi Sandra, lakini mwisho siku akaitwa Latifa, ambayo kama tunamfahamu kwa jina Latifa, wanaifupisha kutoka kwenye Latifa anakuwa Tifa. Lakini alipozaliwa Nilan, yeye hakukuwepo na ule mchanganuo kwamba aitwe fulani aitwe fulani. Alipozaliwa tu akapewa na jina hapo hapo. Haikuchukua muda kama ambavyo imechukua kwa mdogo wao huyu Naseeb Junior. Yani wao walipewa majina mwanzoni tu walipozaliwa, zile siku za mwanzo wakapata majina, kwa mfano Latifa. Hata kwa upande wa Nilan akawa ameitwa Nilan. Watu wakawa wanajiuliza, hii Nilan ni jina la wapi? Mbona kama si majina yetu ya Kibantu? Watu wanataka uitwe Saidi, watu wanataka uitwe Hamisi kama ilivyo Nasibu. Unajua Nasibu jina la kawaida sana, sema katika Kiingereza ndio watu wanaliandika ile Nasib. Alijisemea Esma mwenyewe kwamba aitwe Nasib Nasib. Kama unakumbuka tulikufanya interview na Esma Platnumz kupitia Mwendokasi TV, tukapiga naye story, tukamuuliza unajua shangazi ni baba, kwa upande wako wewe unatamani mtoto aitwe nani? Unaweza ukatoa jina. Tazama alichokijibu.
Mimi akiniambia mimi nimsaidie jina, nitamwambia mimi kama mimi napenda mtoto aitwe Nasib Nasib.
Nasib.
Watu wanaitwa hivyo Nasib Nasib. Basi.
Ndio umelipenda.
Mimi nalipenda kwa sababu wote mapacha, basi waitwe Nasib Nasib. Nasib Nasib. Basi babake ana jina la Kiswahili Nasibu.
Nasib.
Kwa hiyo mtoto tumpe Nasib. Basi kwa hiyo atakuwa anaitwa Nasib Nasib.
Hicho ndicho ambacho alijibu Esma. Kwa hiyo kumbe shangazi amesikilizwa bwana, jina amepewa shangazi kwamba tunataka aitwe Nasib Nasib. Akasema mimi kwa upande wangu natamani aitwe Nasib Nasib sababu wale ni mapacha. Sasa kwa sababu baba ni Mswahili anaitwa Nasibu, mtoto ataitwa Kiingereza Nasib. Bwana Esma uchaguzi wake umepita, ni kama vile amepewa heshima. Unajua kama shangazi pia ni mkubwa, pia imebidi apewe heshima ya kutoa jina kwa mtoto. Lakini watu wanasema kwamba yaweza kuwa kipindi kile Esma tunafanya naye interview tayari alikuwa ameshatambua mtoto anaitwa nani, ndio maana kama vile akatudokeza sema watu hatukuweza kushtuka mapema kujua mtoto ataitwa nani, lakini watu wengi walikuwa wanatamani aitwe Nasib Nasib. Kwa hiyo dua zao wale waliokuwa wanatamani zimejibiwa, na wale ambao wanasema ni jina fulani la kiwaki, yani halija sound poa kabisa, bora angepewa jina lingine. Kama unavyofahamu mtoto wa Hamisa yeye alipewa jina la babu, kwa hiyo watu walitarajia pia aitwe Tanko Shamteresi ni babu pia, au hata akaitwe Dona. Sijui sembe ingetoka wapi. Sema watu mna mambo eti oh, kwa sababu Diamond aishaga muita baba yake Mzee Abdul, basi huyu angeitwa Dona, baba yake Tanasha. Sasa Dona ni nini jamani? Wenzetu wa huko wa Kenya wana majina yao, Dona Okech, majina fulani yamekaa. Unajua jina la Okech nalisikia kwa Wajaruo, kwa Wakikuyu, kwa Wakuria, yanasikika sana. Kwa hiyo ndio maana Tanasha ndio majina yake ya huko nchini kwao Kenya. Sasa angeitwa Dona jamani, tungekuwa tunaulizana Sembe yuko wapi? Unaona mlivyo na mambo. Angeitwa Dona mngetoa maneno, kaitwa Nasib Bado hamjaridhika. Yule na baba yake ni mapacha, kwa hiyo kuitwa Nasib si mbaya na si mara ya kwanza kusikia majina ya watoto wanaitwa hivyo. Nikutolee mfano Lil Ommy, anaitwa Lil Ommy, mtangazaji wa Times FM ambaye juzi juzi hapa alishinda tuzo mbili kama mtangazaji bora kutoka Afrika Mashariki. Omi anaitwa Omar Rajab Tambwe. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Rajab Omar Rajab Tambwe. Mtoto wake wa pili anaitwa Omar Omar Rajab Tambwe. Umenielewa eh? Kwa sababu gani akaitwa vile? Omi anaitwa Omar Rajab Tambwe, mke wake anaitwa Shamim Omar Mlacha. Kwa hiyo sasa Omar alipozaa mtoto wa kwanza akamuita Rajab ambaye ni jina la baba yake Rajab, ikawa kawaida sana Rajab Omar Rajab. Sasa alipozaa mtoto wa pili akazaa wa kiume. Alafu unajua tamaduni zetu au tunasema sisi wa Tanzania, wa Afrika, wa Bantu, sisi tumezoea ukizaa mtoto wa kwanza utamuita jina la baba yako na mimi nikizaa nitamuita jina la baba yangu. Kwa hiyo Bi Shamimu akaona isiwe kitu, wewe baba yako anaitwa Rajabu ulimuita, na baba yangu anaitwa Omari. Siangalii kwamba mume wangu anaitwa Omari, mtoto wangu namuita Omar. Kwa hiyo Omari ana mtoto anaitwa Omar Junior, afu na baba yake anaitwa Omari. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, sio mara ya kwanza kusikia vitu kama hivi, vipo tunavisikia. Nasikia Fran Junior hivi na hivi, vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo si jambo geni kusikia mtoto akiitwa Nasib Nasib kufanana jina na baba yake. Imetokea mara nyingi sana. Sema watu wanasema kwa tamaduni zetu za Kibantu ni vitu vigeni sana, ni nadra sana kuona vinatokea, labda huko magharibi watu ndo wameiga. Sasa Diamond naye kama ameiga umagharibi, haya mimi nimekuletea kile ambacho kimetokea, na baadhi ya watu katika Instagram page kule wamekuwa wakitolea mapovu, wanasema waoneni, hamna maana, mmekosa kuchagua jina zuri, vitu kama hivyo. Lakini sasa mbali na mtoto kupewa jina, kuna kijistori kingine nikasema Watanzania mko bize na mambo. Kama ambavyo unafahamu, Latifa, Princess Tiffah alikuwa ni brand ambassador wa GSM Mall ambaye alikuwa akitangaza baadhi ya nguo za GSM Mall katika lile duka lao la Baby Shop kutoka GSM Mall. Sasa toka alipozaliwa, yani hata kabla ya 40 yake alipata endorsement, alikuwa ambassador wa GSM Mall. Kwa hiyo hata alipozaliwa tu ile siku anapostiwa akaja na zile logo za Baby Shop kutoka GSM Mall. Sasa yule mtoto amenyang'anywa ile brand yake, amenyang'anywa kuwa brand ambassador na hatimaye wamepewa watoto wa Joti. Hii ni story ambayo pia imetrend sana, watu wakasema kwamba Zari Krishne bwana, mtoto mpaka amenyang'anywa brand ambassador. Kwa hiyo tunataka hata katika ile page ya Tiffah uende ukabadilishe pale katika biography yake umtoe kuwa brand ambassador wa GSM Mall. Watu wakasema jamani, sasa hili nalo nyinyi la nini? Lakini kupitia Instagram page ya Joti aliyoposti watoto wake mapacha ambao ni Lisa and Lucas, akaandika kwamba asante sana Mwenyezi Mungu juu ya hawa watoto. Leo Sunday tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ya furaha kwa Lisa and Lucas Jr kuwa mabalozi wa baby shop za GSM Mall. Watoto wameanza na cheche, kazi ndiyo kwanza imeanza. Asante sana uongozi wote mliofanikisha jambo hili. Kwa hiyo baada ya Joti kuposti vile ndio watu wakasema hii si ilikuwa ni deal ya Tiffah hii. Tiffah si ndio alikuwa brand ambassador wa GSM Mall katika duka lao la watoto la baby shop kutoka GSM Mall. Imekuwaje tena? Baada ya kufuatilia akakuta ni kweli deal la Tiffah limetoka limeenda kwa watoto wa Joti, na kama ambavyo unafahamu watoto wa Joti ni mapacha, vitoto fulani hivi machachari, havijawa na umri mkubwa sana, lakini vimekuwa vinaonekana vina vijimambo mambo vingi, yani wanavyokuwa wanaviposti wazazi wao wanacheka navyo nini na nini, vitu kama hivyo. Na tayari wameshatimiza mwaka mmoja wale watoto, kwa hiyo wamekuwa sasa hivi brand ambassador wa duka la watoto la Baby Shop kutoka GSM Mall. Sasa Tiffah amenyang'anywa ule ubalozi. Tayari tunafahamu pia alikuwa ni brand ambassador wa Vodacom. Sijajua kwa upande wa Vodacom bado anaendelea utakuwaje, tafuatilia vizuri alafu nitakuja nikupatie story. Lakini mbali na hilo, mama yake pia ni brand ambassador wa zile diaper za Soft Care baby diaper, lakini inavyosemekana pia dili lake pia liko mbioni kuondoka. Kuna watu walikuwa wanachanganya mambo kwamba dili lile la Zari na dili la Gigy Money ni brand mbili tofauti. Kwa hiyo mfuatilie pia vizuri, msiwe mnamwattack tu mnamtukana. Zile ni brand mbili tofauti, zote ni pad lakini zina utofauti. Huyu anatangaza Soft Care baby diaper na Gigy Money anatangaza pad za watu wazima na watoto za brand nyingine, sijamark jina lakini ni tofauti na ya Zari. Kwa hiyo iko hivyo, kukuletea story ya Nasib. Nasib imezaa na dili la dada yake, kwa hiyo usishangae mbona Fatma katokea huku bwana. Nasib Nasib na Latifa wote ni ndugu. Huyu anaitwa Naseeb Junior Nasib, huyu anaitwa Latifa Nasib Abdul Juma. Kwa hiyo kawaida sana. Mimi naitwa Fatma, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawe kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.